Habari Global Pioneers. Leo tutajadili kwa kina kuhusu mkataba wa kupokea tokeni za Pi na madhumuni yake. Fursa ya kipekee kwa pioneers wa Pi Network, mkataba wa kupokea tokeni za Pi na madhumuni yake. Pioneers wa kimataifa, tunayo furaha kubwa kushiriki nawe hatua muhimu inayokuja katika safari ya Pi Network. Tunapoelekea kwenye mainnet, ni muhimu kuelewa mkataba wa kupokea tokeni za Pi. Mkataba huu si tu makubaliano ya kisheria, bali pia ni ahadi ya kuunga mkono malengo ya msingi ya mradi huu na kuzingatia matumizi sahihi ya tokeni za Pi. Pi Network inatamani kuunda mfumo wa kipekee wa kiuchumi ambapo tokeni za Pi zinatumiwa kwa shughuli halisi na kuleta manufaa kwa jamii ya kimataifa. Hata hivyo, kuna ongezeko la wimbi la watu wanaotumia tokeni hizi kwa malengo ambayo hayajaidhinishwa, kama vile kuuza au kuwekeza kwa matarajio ya faida binafsi. Ni muhimu kuelewa kwamba madhumuni ya tokeni za Pi ni kwa kuzitumia ndani ya mfumo wa Pi Network, si kwa ajili ya biashara wala kama mali ya kibiashara. Madhumuni ya mkataba: kulinda maadili ya kiuchumi ya Pi Network. Kwa hiyo, Pi Core Team imetengeneza mkataba huu kwa lengo la kulinda maadili ya kiuchumi ya mradi huu na kuhakikisha kuwa kila pioneer anazingatia matumizi sahihi ya tokeni hizi. Lengo kuu ni kuzuia matumizi ya Pi nje ya mfumo uliowekwa ili kuhakikisha usalama na ukuaji wa uchumi wa kidijitali wa Pi Network. Hatua za kupunguza matumizi mabaya. Kwa kukubali mkataba huu, unathibitisha kuwa unaelewa umuhimu wa tokeni za Pi kama sehemu ya mfumo wa kiuchumi wa ndani wa Pi Network. Matumizi sahihi ya tokeni hizi yanalenga kusaidia kubadilisha maisha ya watu kwa njia ya ubunifu na matumizi bora ndani ya mfumo wa Pi. Pia unakubali kwamba unashiriki kwenye mradi huu bila matarajio ya kupata faida kupitia kuuza au kuwekeza tokeni hizi. Ni jukumu letu sote kuhakikisha kuwa tunaunga mkono malengo ya Pi Core Team kwa kutumia Pi kwa usahihi ili kusaidia kufanikisha ndoto ya kuunda uchumi wa kidijitali wa kijamii. Kwa kukubali mkataba huu, unachangia moja kwa moja katika ujenzi wa mustakabali wa uchumi mpya wa kidijitali ulio salama, thabiti na unaotoa fursa sawa kwa wote. Masharti muhimu ya mkataba wa kupokea tokeni za Pi. 1. Kupokea tokeni za Pi. Mpokeaji anayekubali tokeni hizi anatakiwa kuelewa kuwa lengo la kupokea tokeni za Pi ni kuzitumia binafsi kwa akaunti yake ndani ya mfumo wa Pi. Madhumuni ya tokeni hizi ni matumizi ya ndani ya Pi Network pekee, sio kwa biashara au uwekezaji. Mpokeaji hawezi kununua tokeni kwa lengo la kuuza au kufaidika kibiashara. Hii ni muhimu kwa kudumisha maadili ya mradi huu na kuhakikisha kuwa Pi inatumiwa kwa njia ambayo inaleta thamani halisi kwa watumiaji. Ufafanuzi. Sharti hili linamaanisha kwamba tokeni za Pi hazipaswi kutazamwa kama njia ya kupata faida ya haraka kwa kuuza au kuwekeza. Lengo kuu ni kutumia tokeni hizi kwa shughuli za ndani ya mfumo wa Pi Network kama vile biashara ya kubadilishana bidhaa au huduma kati ya pioneers. 2. Washiriki waliozuiliwa. Mpokeaji anatakiwa kuthibitisha kuwa si raia au mkazi wa nchi au eneo ambalo sheria zake zinakataza matumizi ya tokeni za kidijitali kama vile Pi. Pia, mpokeaji awe hajajumuishwa kwenye orodha ya watu au mashirika yaliyopigwa marufuku kushiriki kibiashara na serikali ya Marekani au nchi nyingine yoyote. Ufafanuzi. Sharti hili linahakikisha kuwa watumiaji wa Pi Network wanazingatia sheria za kimataifa kuhusu usalama wa fedha na biashara. Pi Core Team inawajibika kuhakikisha kwamba wanafuata sheria zinazozuia usambazaji wa teknolojia ya kidijitali kwa maeneo yasiyoruhusiwa. 3. Vikwazo vya uhamisho. Tokeni za Pi hazipaswi kuuzwa au kusambazwa bila idhini. Pia hazijapitishwa na mamlaka kama Tume ya Dhamana na Hisa ya Marekani SEC, hivyo hazina hadhi ya kuwa dhamana ya kibiashara. Mpokeaji anatakiwa kuelewa kwamba uhamisho wa tokeni hizi utahitaji kufuata sheria za nchi na mashirika husika. Ufafanuzi. Tokeni za Pi zimeundwa kwa ajili ya matumizi ya ndani ya mfumo wa Pi Network. Kutokana na hali ya sasa ya kisheria kuhusu mali za kidijitali, kunaweza kuwa na utata kuhusu uhamisho wake. Pioneers wanatakiwa kufuata sheria za nchi zao ili kuepuka matumizi mabaya au uuzaji haramu wa tokeni hizo. 4. Ujuzi wa mpokeaji. Mpokeaji anatakiwa kuwa na uelewa wa kutosha kuhusu tokeni za kidijitali, blockchain na mifumo ya kuhifadhi token kama vile crypto wallets. Pia, mpokeaji anatakiwa kuwa na taarifa za kutosha kuhusu hatari zinazohusiana na kumiliki na kutumia tokeni za Pi. Ufafanuzi. Hii ni hatua muhimu sana kwani inahakikisha kuwa watumiaji wa Pi Network wanauelewa wa kina kuhusu jinsi teknolojia ya blockchain inavyofanya kazi, pamoja na hatari zinazohusiana na mali za kidijitali. Kwa kuelewa hatari hizi, watumiaji wanaweza kuchukua hatua sahihi za kulinda mali zao. Tano, uzingatiaji wa sheria. Mpokeaji anawajibika kuhakikisha kuwa kupokea na kutumia tokeni za Pi kunazingatia sheria zote za nchi yake. Hii inajumuisha ruhusa za kisheria na kanuni zinazohusu mali za kidijitali na kodi zinazoweza kutumika kwa tokeni hizo. Ufafanuzi. Pioneers wanatakiwa kufuata sheria zote zinazotumika katika nchi zao kuhusu kumiliki na kutumia mali za kidijitali kama vile tokeni za Pi. Hii inalinda mtumiaji na Pi Network dhidi ya matatizo ya kisheria. Sita, kodi. Mpokeaji ana jukumu la pekee kwa kodi zote zinazohusiana na kupokea na kutumia tokeni za Pi. Ni muhimu kwa mpokeaji kushauriana na mshauri wa kodi ili kuelewa athari za kodi zinazotokana na umiliki wa tokeni hizo. Ufafanuzi. Kipengele hiki kinalenga kuhakikisha kwamba watumiaji wanazingatia majukumu yao ya kisheria kwa upande wa kodi. Ni muhimu kujua kwamba mali ya kidijitali inaweza kuwa na athari za kodi kulingana na nchi husika. Saba, kuachilia. Kwa kukubali mkataba huu, mpokeaji anakubali kuachia haki zozote za kisheria dhidi ya Pi Network, Social Chain Inc. au Pi Community Company. Mpokeaji hawezi kudai fidia au kulalamika kwa masuala yanayohusiana na kupokea tokeni hizo. Ufafanuzi. Kipengele hiki kinamlinda Pi Network na washirika wake dhidi ya madai yoyote ya kisheria kutoka kwa watumiaji wa tokeni za Pi ili kuhakikisha kwamba hakuna migogoro ya kisheria inayoweza kutokea. Nane, kukubaliana. Kwa kubonyeza kitufe cha ninakubali, mpokeaji anakubali masharti yote yaliyopo kwenye mkataba huu. Ikiwa mpokeaji hatakubali masharti haya, hataweza kupokea tokeni za Pi kwenye main network. Ufafanuzi. Pioneers wanatakiwa kuhakikisha kuwa wameelewa kikamilifu masharti ya mkataba huu kabla ya kukubali. Kutokubaliana na masharti haya kunamaanisha kutokuweza kushiriki kwenye mainnet ya Pi Network. Kwa kukubali masharti haya, unachangia moja kwa moja katika kuimarisha uchumi wa kidijitali wa Pi Network. Mkataba huu unalinda mfumo wa Pi na kuhakikisha kuwa tokeni zinatumika kwa njia iliyokusudiwa ndani ya mfumo wa Pi na sio kama mali ya kibiashara. Kila pioneer ana jukumu la kuunga mkono maadili haya ili kujenga jamii thabiti ya kiuchumi kupitia Pi Network. Tahadhari: kwa wale wote waliovunja sheria za mkataba huu, akaunti zao zitachukuliwa hatua na kufutwa kabla ya Open Mainnet. Kwa wale ambao bado wapo katika njia sahihi, inashauriwa kujihadhari na ukiukwaji wa sheria hizi ili kuepuka adhabu kali.